Leo nina ushauri kwa waajiriwa. Kwanza, acha mashindano kazini. Fanya kazi kutimiza malengo ulionayo. Acha mashindano ya kununua magari wakati hujui wenzako wamejipanga vipi. Acha kushindana na mabosi zako. Acha kushindana kuvaa na kubadilisha mavazi. Acha mashindano na kujikakamua ili mradi tu wakuone kwamba upo level za juu. Acha kushindana ili uonekane kwamba ni mjuaji sana. Pili, anzisha biashara ya kukupa pesa za ziada. Badala ya kuendelea kulalamika kwamba mshahara hautoshi na kuishia katika madeni, anzisha biashara ya kuongezea kipato. Dunia sasa kuna fursa nyingi mno ambazo unaweza kuzifanya katika muda wako mchache wa ziada kwa usimamizi mdogo tu. Usisubiri mpaka ustaafu au kufukuzwa kazi ndio uanzishe biashara na kutekeleza miradi. Tatu, kuwa na utaratibu wa kuweka akiba. Nne, kuwa msiri. Jizuie sana kutotoa siri za maisha yako na mipango ya maendeleo yako na familia yako kwa wafanyakazi. Na ya kazini, usitangaze nje ya kazi ikiwa kama unataka heshima. Tano, usifukuzie cheo, acha utendaji ukupe cheo. Kizuri hakijifichi. Fanya kazi yako kwa ufanisi na timiza majukumu yako na uwe bora, hapo lazima utapandishwa cheo tu. Sita, chukua mkopo kwa malengo. Chukua mkopo kwa ajili ya vitu ambavyo vinavyozalisha na sio vitu ambavyo havizalishi. Saba, usijitenge na jamii. Ajira isikufanye ukawa busy na kupata kiburi na kujitenga na watu. Jiunge na vyama vya kijamii. Shiriki matukio ya kijamii na jiunge na vyama vya taaluma yako. Kwa watu ndio kuna fursa na msaada ukipatwa na jambo. Nane, jipange kustaafu ukiwa bado una nguvu, isipokuwa tu kama ajira uliopo ndio ndoto yako ya maisha yako. Tofauti na hapo, tumia ajira kama msingi wa kujiandaa kuishi maisha ya ndoto yako, na staafu mapema baada ya kujipanga utimize ndoto zako. Na mwisho, usitumie cheo na mamlaka ulionayo kuwaumiza wengine. Acha kutumia mamlaka vibaya na ofisi vibaya. Hutoi haki kwa wananchi, hutoi haki kwa wenzako. Unatumia mabavu, hutimizi wajibu, unatoa matusi, unabania wenzako. Kumbuka, cheo na nafasi ulionayo ni ya muda. Kesho huyo unayemfanyia sivyo, unaweza kuhitaji msaada wake na ukajuta ulioyafanya.